Usiguse kwenye nyumba huko.
Nikiwa kwenye usingizi wangu, kwanza nilisikia wanabishana yeye na mwanaume. Kubishana bishana kwa dakika 2 ni kawaida yake kuweza kubishana na wanaume huyo. Hiyo ni kawaida yake, tushamzoea. Dakika 2 kwa kimya, kwa kimya, nikapitwa na usingizi. Kuamka nakuta moto umepamba vibaya mno dirishani, nikajua tayari mambo yameshakuwa sio mambo. Nikamwamsha dada yangu, tutoke nje. Nilipotoka nje moja kwa moja nikaenda dirishani kwao kule nyuma, kuwagongea ili waweze kuamka japokuwa kuwanusuru wenyewe. Mimi nikawaamsha wenyewe, nikaona kama kitu kinachoendelea, nikarudi kupiga mayowe kwa majirani ili waweze kuamka, ili waweze kumsaidia kumfungulia mlango. Uzuri majirani wawili walikuwa wameamka, mdada na mkaka. Kuja kwa mkongo wamegongea, haanguke, wakaamua kwenda mlangoni. Kwenda mlangoni nakuta mlango umefungwa kwa nje na kufuli, mlango wake mwenyewe dada mfungwa kwa nje na kufuli. Walichofanya ni kuvunja ule mlango ili waweze kumtoa. Wakati huo majirani wanaomba ndoo za maji ili mimi niweze kuwapa maji ndani kwetu, niwatolee niwape kwa ajili ya nini, ya kuzima huo moto. Nikapata ujasiri nikaja huku ndani nikafungua getini kwetu nikawapa ndoo za maji wakazima huo moto. Baada ya kuzima huo moto, majirani wengine wote wakawa wameshasogea. Kusogea kumsaidia kuzima huo moto na kumvunjia mlango na kumtoa, kanusurika na familia yake. Lakini ni tukio la hatari sana.
Pengine hakuna ambaye mmembaini kwamba anahusika kwa
Kwa mimi siwezi kumbaini mtu yoyote kwa sababu watu wote anawajua mwenyewe. Wanywa pombe zake wenzake wanajua yeye mwenyewe. Au kufungiwa mlango anajua yeye mwenyewe. Ukimhoji vizuri yeye mwenyewe atawaambia yeye mwenyewe ni nani alikuwa naye na ni nani alikunywa naye pombe na nani kamleta nyumbani. Kwa sababu hizo ni taratibu zake za kunywa pombe na kulewa na kuja na wanaume hapo nje na kufanya uchafu wake.
Mimi naishi humu ndani, sina mume, sina mwanaume, nipo na watoto wangu, nimelala ndani na watoto wangu. Unaona bwana, na usiku yaani moshi umejaa ndani. Unaona bwana, kumbe huku watu wameshaona wanaopita njia, mimi nimelala mapema. Wapita njia wanapita wanasema mbona moto unawaka humu ndani, wanapita watu wanawaka ndani, moto unawaka huku nje, sina habari. Unaona, natoka yaani mida saa ngapi? Saa 7 za usiku. Hii ni saa ngapi? Saa 7 hii.
Saa 8 kasoro.
Saa 8 saa 7, saa 7:30. Watu wanasema moto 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 moto. Kutoka nje niseme moto unawaka wapi? Ha? Moto unawaka, nitoke nje nifungue mlango, milango imefungwa, tumefungiwa sisi nje. Tumefungiwa nje milango. Nasema Mungu wangu nisaidieni, jamani nisaidieni, majirani nisaidieni, majirani, kumbe ndo tumeshaona moto unawaka, umeshapamba moto. Unaingia ndani tayari ndani kwenye mabati. Unaona? Na nitoke hivi jamani nisaidieni, jamani nisaidieni, nalia. Mpaka majirani wakaja ukanyaga mlango. Nikanyageni mlango nitoke nje. Mtu amekanyaga milango nje majirani, natoka. Ndio kila kitu kishaungua huku nje.
Pengine aliyewasha moto huu unaweza ukawa unamtambua?
Ndiyo, kuna watu ambao wana shida na mimi wapo. Wapo watu ambao wana shida na mimi wapo. Mimi ni binadamu. Kuna watu ambao wana shida na mimi. Wengi wanasema mbona tutaona, mbona tutaona. Wanataka waingie ndani kama mimi niwe kama wake zao, kwa sababu mshajua mimi nishatengana na mke wangu na mume wangu, wengi wanajua mimi nishatengana na mume wangu. Wanataka waingie mimi wao wanioe au nikae nao. Siwataki. Kwa hiyo sasa hivyo wengi wanataka waingie na mimi hapo ndani. Na wengi wanawasiliana na mimi.
Pengine umesikika ukisema kwamba tukio hili si mara ya kwanza, lilishawahi kutokea awali kama hivi?
Lilitokea tukio hili, lakini nilikuwa mimi sikai na huyu bibi humu ndani, ni kama miaka 7 8 iliyopita hapa. Ni kama kichaa tu alipita hapa na sia akawa ametupia nini njiti ya kibiriti, alikuwa anavuta sigara ikatokea na mimi nikatokea, tukawa tumewahi tukio hili.